Inakuwa vipi na kuaje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto kupitia akaunti ya D Dylan, kupitia akaunti ya D Dylan. Siku ya jana Hamisa aliweza kuposti video mbalimbali na picha pia ambazo zinamuonesha Hamisa akiwa na D Dylan wanafurahi na kusherehekea kwa pamoja siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake D Dylan. Kwa hivyo ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 8, lakini Hamisa naona jana ndo akapata muda wa kutuonesha matukio jinsi ambavyo alikuwa alimpeleka baharini kuenjoy huko na vitu kama hivyo. Watu wakafurahi kweli kweli, wakasema D Dylan bwana hapungukiwi na chochote, licha ya kwamba baba yake ni anazingua zingua, lakini D Dylan hapungukiwi na chochote. Sasa kuna posti hapa ambayo Hamisa kaweza kuposti, ni picha ya D Dylan, alafu amefungia comment, manake hajataka mtu a comment, lakini kafungia comment, alafu ujumbe ambao kaweza kuandika hapa ndo kitu ambacho pia nimetoka kuletea kutoka kwa Team Zari Boss Lady, ambako Team Zari wameweza kumchamba kweli kweli Hamisa Mobetto kwa huu ujumbe ambao kaweza kuandika hapa. Sasa nikaanza kufuatilia kwamba huo ujumbe Hamisa kauandika wapi, nikakuta bwana, kumbe ule ujumbe Hamisa kauandika kwenye account ya D Dylan, na amempost hapa D Dylan, alafu nakuja na kuandika kwamba time will tell, muda utaongea, muda utaongea, ni swala la muda tu, ni swala la muda tu. Alafu Hamisa akafungia comment, manake alijua lazima reaction za watu zitakuwa ni kubwa kwa sababu ya hiki ambacho Hamisa akaweza kukiandika. Sasa kwa haraka haraka tukizungumza kuhusiana na huu ujumbe ambao Hamisa akaweza kuandika hapa kwamba time will tell, maana yake ni kwamba kwa kila ambacho kinaendelea kati ya familia ya Diamond Platnumz pamoja na D Dylan, Hamisa anajipa moyo na kusema muda utaongea, kwa sababu yeye kashaongea kamaliza, kashafanya yote kamaliza, kashapambana vya kutosha kamaliza. Kitu ambacho amebakiza Hamisa anasema ni anaamini muda utaongea, kwa sababu kibinadamu kashamaliza, kibinadamu kashatosheka, kwa hiyo sivyo ameachia muda ndo utaongea. D Dylan anakuwa sasa hivi ni miaka 7, anaendelea kukua, atafika huko mbele atakuwa mubaba na kila kitu kitaongea. Ndio maana Hamisa ameamua kuachia mambo yote muda, kwamba bwana muda ndo utakaoongea, kwa sababu yeye kama mzazi kamaliza kila kitu ambacho alipaswa kukifanya, lakini bila mafanikio. Diamond Platnumz bado ameendelea kuuma msimamo kwamba bwana D Dylan sio mtoto wake. Kwa hivyo Hamisa anasema time will tell, muda utaongea. Kama kweli D Dylan sio mtoto wa Diamond Platnumz, time will tell, muda utaongea. Kwa mimi kwa haraka haraka kitu ambacho nimefikiria ni hicho kwamba Hamisa anamaanisha muda utaongea, muda utasema, kwa sababu yeye kibinadamu kashamaliza kila kitu. Sio mbaya. Tuendelee kusubiria msemo wake Hamisa ni muda utaongea. Huenda kila ambacho Diamond Platnumz anakiamini kwamba huyu mtoto sio wa kwake, basi huko mbeleni kitafahamika. Lakini Team Zari wanakwambia kwamba time will tell nyo, time will tell, time will tell kweli kwamba D Dylan sio mtoto wa Simba. Wao wanaamini hivyo kwamba muda utaongea na muda utathibitisha kwamba huyo mtoto sio wa Diamond Platnumz. Lakini Hamisa yeye anaamini kwamba huyo mtoto ni wa Simba na muda utaongea. Yeye akaja akasema kwamba happy birthday D Dylan, I love you so much. By the way, hizi si comment za kwenye posti, ni comment za kwenye posti nyingine ya D Dylan. Kwa sababu kwamba tuko na hii familia hadi uzee utufike.
Anasema wale waendelee kupewa zawadi za maboksi tu. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba yeye yuko na hii familia kwake Hamisa Mobetto mpaka uzee umfike. Wale wa kule South Africa waendelee tu kupewa zawadi za maboksi. Huyu akaja akasema Mobetto, ulitakiwa kuwa malaika wewe. Hamisa akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba du, wewe naye umezidi sasa. Huyu akaja akasema yani wewe ni mtu mzuri dunia nzima. Jamani, ukitaka kwamba ukinikuta na bishana kuhusu wewe sasa naweza katika kichwa kwa ajili yako. So huyu hapa anasema anaamini Hamisa ndo mwanamke mzuri dunia yote. Mbona amefika mbali sana, kuna visu duniani. Labda angesema Hamisa ni mzuri kwenye ule mtaa ambao anaishi. Na penyewe unaweza kukuta hatoboi. Kwa hivyo kila mmoja anasema ni mzuri kwenye, yani ni mzuri kwa macho ya mtazamaji. Kila mmoja ni mzuri kwa macho ya mtazamaji. Kwa hivyo unaweza kuona mwanamke mzuri, lakini kwa mwingine akawa ni wa kawaida. Yule ambaye unamuona wa kawaida, kwa mwingine akawa akasema isa huyu ni kisu. Kwa sababu kwamba this boy is tall, we speak to the universe, to kwamba we speak to the universe. Anasema he is a star. Akaja akasema kwamba Diamond Platnumz mdogo huyo. Akaja akasema Billnass mdogo. Kwa sababu kwamba akaja akasema pia kwamba beautiful man child. Look at hate, what an angel. So ndo hivyo, ni baadhi ya comment za watu wameweza kudondosha hapa kwa Hamisa Mobetto kwenye posti ambazo wakaweza kuziposti. Lakini kuna hiyo posti ambayo kaifungia comment, anasema time will tell.
Look at our teeth. You're not setting it up. Junior's setting it up. But you will pick the game. Okay. You're gonna put your account on there. What is this again?
Mama T, Mama T,
I'm asking him because he said he's gonna go somewhere. Wait, did you? Adi.
One is for you. The present is tomorrow.
Yes, can I come with you?
Ni wengi sana watu tarama kuitoni kufuru.